Anafanya kazi, yani mpaka ukimuona unasema hey, anafanya kazi. Lakini muulize, mwambie naomba 100,000 hapa ulipo. Niko vibaya. Sasa kazi unazofanya zinakufanyaga nini? Kwa tukubaliane kwamba kufanikiwa uchumi sio swala la kwamba unafanya tu kazi sana. Unaweza kufanya kazi lakini ikawa ni kazi ya bure. Kuna namna unapoingia mahali pa maombi, Mungu anakufunulia. Ukifanya hiki, ukifanya hiki, ukifanya hiki, Mungu anakupa password. Ukifanya hivi, ukifanya hivi, wewe tayari umetoboa. So watu wengi tumekuta mifumo ya maisha like unaingia kazini, mwisho wa mwezi unaajiriwa. Kwa tumefikiria kwamba ndio maisha ya kufanikiwa kiuchumi tu. Lakini there is a way Mungu anaweza kukupa alternative nyingine ya namna ya kupata pesa kwa wepesi, tofauti na mfumo wa dunia. Au nyewe mnaelewaje neno la Mungu linaposema wala msifuatishe namna ya dunia hii? Namna ya dunia hii ni pamoja na kuwaza kwamba nikifanya kazi mwisho wa mwezi nitalipwa, kwa hiyo kaishia pale. That is not right. Nimewambia mimi nimependa alichofanya Mama Baraka. Mama Baraka, sorry, umesoma mpaka level gani? Na masters. Huyu mama ana masters, sawa? Lakini ni dereva Bolt. Yeye amesema mama, mimi naendesha Bolt. Nitaendesha watu. Ana nini? Naomba mnijibu, ana nini? Kuna mtu una diploma. Asubuhi huko ofisi, natafuta kazi zimekosa, natafuta kazi zimekosa, natafuta kazi zimekosa. Mtu ana masters anasema mimi mama, sitaki tena kuajiriwa, nimechoka. Sasa hivi nataka nafanya mambo yangu. Kwa hiyo wakati huu itakuwa kwanza naendesha Bolt wakati napangilia mambo mengine. Na I am very very sure inamlipa kuliko kukaa nyumbani. Kwa nini umekaa nyumbani Mama Baraka? Sina kazi. Kuna namna tunakosa ufahamu wa kujua nyakati na majira kwa sababu tumefungwa na mifumo ya dunia. Mimi ninakuombea Bwana afungue akili zako uweze kuelewa. Kuna mtu hapa anapuuza anasema sasa mbona? Ninakwambia akiingiza hela, wanapiga hela wale. Kwa sababu mimi ukiweka mafuta kwenye gari ndio unanielewa vizuri ninachosema. Unaweka mafuta 3,000 unaenda mahali unarudi afu pale unatoza 15,000. Kwa hiyo anajibakia na pesa yake pembeni, imebaki haijabaki. Ni yako ni yake. Ya kwake. Ni sawa na aliyekaa tu nyumbani. Ni sawa na yule anayetembea na vyeti anasema nimefanya interview bado hajaniita. There is a way tunatakiwa kukaa mahali pa maombi ili tuingizwe majira mapya. Unless otherwise tutakuwa tunamlaumu Mungu. Mungu, mbona mimi uniangalie? Oh Mungu, tenda muujiza Baba, mwaka huu usipite. Mungu naye anasema mimi miujiza ninayo mingi. Namna ya kufanya njia hata jangwani mbona natoaga, hata kwenye maji natoaga. Lakini tafuteni nanyi mtaona. Mungu anasema ukitafuta utaona. Na umekaa kimya. Unaposikia kiu na shauku ya kuomba, kimbia kaombe, ni majira yako mapya. Unapoona mambo fulani hayajakaa sawa na anakukera, hiyo ni indicator kwamba unaitwa mahali pa kuomba ili upate utatuzi wa hilo tatizo. Wanaonielewa waseme amen. Sema mambo ya maombi, mtumishi wa Mungu anafundisha hapa kila siku maombi. Kwa hiyo nitakuwa narudia sana hapo, nitakuwa nazunguka sana. But I want you to understand kwamba lazima uombe ili kuingizwa majira mapya. Na hiyo ni indicator kwamba Mungu anataka kufanya kuwa kiriba kipya ili uwekewe divai mpya. Hata kama kanisa hivi, Mungu kuna wakati hivi anaposema siku 21 za mfungo, maana yake ili ni tangazo katika roho. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Kwa hiyo lazima tuingie kwanza kwa kuomba. Yaani lazima tuombe, na tukishindwa kuomba kama kanisa kwa uaminifu, maana yake na sisi tutamisi hichi kipindi. Ndio maana wewe kama ni mtu wa kanisani na unatangaziwa maombi uombe, maana yake tafsiri yake wewe umesema mimi sitaki tuingie hayo majira, sitaki tukae hivi hivi, idadi yetu hii, namna hii, sadaka hizi hizi, ndio unachomaanisha. Ila mtu anayeelewa anajua kwamba ni majira mapya as a church. Mungu anataka kutupeleka hatua nyingine. Kwa atashiriki kwa uaminifu kwamba Mungu ninajua unapolipeleka kanisa hatua nyingine na mimi sitabaki chini. Huyu ni mtu mwenye akili anayejua majira. Semeni amen. Mbona hili somo mnanitolea macho? Semeni amen. Jambo la pili linalotokea, hali ya kawaida, hali sio kuwa ya kawaida ya kutoa. Mungu anapokuita kwenye majira mapya, anakuita kwenye viwango vipya vya utoaji.
Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 12. Nyakati wa Kwanza sura ya 8 mstari ule wa 12. Nyakati wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 12, Biblia inasema, excuse me, Nyakati wa Pili. Ndipo Sulemani akamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ya Bwana aliyoijenga mbele ya ukumbi. Ndipo Sulemani akamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ya Bwana aliyoijenga mbele ya ukumbi, kadri alivyohitajiwa huduma ya kila siku, akitoa sawa sawa na amri ya Musa, siku za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoamriwa mara tatu kila mwaka, yaani sikukuu ya mikate isiyochachwa na sikukuu ya majuma na sikukuu ya vibanda. Sasa siwezi kuendelea huku chini, ila kuna concept nataka uielewe. Sulemani kila wakati alikuwa anachukua sadaka anaenda kutoa. Na Biblia inasema hivi, kabla Mungu hajamsemesha Sulemani kumwambia kwamba nikufanyie nini, jambo la kwanza alifanyaje? Alitoa. Tupasome na hapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Biblia inasema huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akaamua binti yake Farao akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu, ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Usikie alivyokuwa anampenda Bwana, ishara ilikuwa ni nini? Hutoa dhabihu, anatoa vitu vizuri. Asema basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu kama ilivyokuwa tabia yake, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Alitoa sadaka ngapi? 1000. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Maana yake nataka nikuingize majira mapya. Ask anything. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nao. Nao umemwekea fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa. Hayo ni maombi, anajieleza. Mungu yuko kimya anasikiliza. Badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hao walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri wa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hakutakuwa na mtu kama wewe. Haya yote unasikia conversation ya Mungu na Sulemani ni baada ya kutoa. Kile kitu kilichokuwa kinamdrive Sulemani, katoe, katoe dhabihu, katoe dhabihu, katoe dhabihu. Maana yake ilikuwa ni indicator kwamba kuna majira mapya unapaswa kuingizwa. Na Biblia inasema baada ya kuwa amefanya vile, Mungu alimpa hekima. Kusoma sura ya 4 mstari wa 29 hii Wafalme wa Kwanza. Asema Mungu akampa Sulemani moyo mkuu, Akampa hekima, akampa akili nyingi na moyo mkuu kama mchanga wa pwani. Kwa nini? Ni baada ya kuwa ametoa, amemfurahisha Mungu. Mungu mwenyewe anasema omba utakalo nikupe. Je, angepuuza kutoa? Akasema tulishatoa basi. Kuna watu Mungu anakusemesha toa, toa, toa hiyo pesa, toa hicho kitu, toa kitu fulani kanisani, peleka kwa mchungaji hiki, mpe dada fulani hiki, mpe kaka fulani hiki. Sasa mimi gauni langu bado nalipenda. Toa binti yangu hii pesa. Sasa hii pesa sasa hivi bwana ni Januari. Mimi Januari siwezi nikatoa pesa zangu. Yaani kama nikutoa nitatoa mwezi hata wa pili. Mwanangu toa malimbuko. Malimbuko nitatoa tu, ila kwa sasa hivi Mungu wewe mwenyewe unaona Januari, yani mambo ni mengi ni mengi, ada sijui nini nini. Kumbe Mungu alitaka utoe hiyo ada, alafu yeye akulipie mambo mazuri zaidi ya ada. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nimesoma ameandika, anasema siku moja alikuwa amepata pesa. Alivyokuwa amepata pesa, wakampa pesa, wakampa na chakula, mchele. Kwa hiyo yeye alichokifanya akachukua ule mchele akapeleka kwenye kituo cha watoto. Alikuwa na kituo cha watoto pale kanisani cha watoto yatima. Kwa akawa amepeleka kwenye hicho kituo na pesa ile akaenda akaitoa kama ilivyo kanisani. Asema alivyomaliza akalia akasema, Mungu, kwa hiyo nimetoa yote na baki na nini? Alafu ilikuwa ni muda wa kulipa ada za watoto. Kwa hiyo akakaa, kuna ile kibinadamu unasononeka, unasema hivi nilikuwa na akili kama sijawaza vizuri. Asema akashangaa mtu anamtafuta Messenger Facebook. Anamwambia Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu, amen. Yaani mimi ninapenda sana huduma yako. Naomba unipatie namba yako ambayo inaweza kupokea pesa. Asema alipewa dola, pesa dola. Maana sijui ilikuwaje kuwaje akamtumia mpaka ikamfikia, lakini in term of dollar. Asema alilipa ada za watoto wote, sio za muhula mmoja. Alilipa ada za mwaka, akabaki na hela akanunua vyakula nyumbani, akabaki tena na cash nyingine tena imebaki, yani extra nyingine ambayo sawa ndio unaamua hata kusema nikavae suti ni wewe, ni za kwako. Lakini ni baada ya kuwa amemtii Mungu na sauti yake kwenye eneo la utoaji. Mungu hawaambii watu watoe ili awakomeshe. Mungu akwambii utoe kwa sababu ni maskini. Mungu sio maskini. Fedha na dhahabu ni mali yake. Zaidi ya yote, nchi na vyote vyote vyote, fedha zote, magari yote, majumba yote, kila kitu chema kizuri cha thamani unachojua ni mali ya Bwana. Kwa hiyo vitu vyote ni vya kwake. Mungu hana uhaba wa fedha kwamba ndio maana anakuambia umtolee. Mungu hana uhaba wa chakula kwamba ndio maana anakuambia umtolee. Mungu hana uhaba wa nguo kwamba umtolee. Mungu anaposema umtolee ni kwa ajili yako mwenyewe. Lakini kwa sababu tunakuwa tunakosa akili ya kupambanua majira, Mungu anaposema utoe unaanza kuwaza, yaani mimi pastor nimpe avae hichi kiatu wakati mimi mwenyewe sina. Aka mwenzangu, mkoba nimpelekee wakati mimi mwenyewe sina. Siwezi nikawapa hii hela. Niwape hii hela yote wakati mwenyewe naihitaji. Endelea, baki na hiyo hiyo hela yako. Mungu atatoa msaada kwa njia nyingine, alafu wewe utabaki na hiyo hiyo. So kuna Mungu anapokuambia toa, fahamu kwamba kuna viwango vipya anataka kuingiza. Ndio maana anataka utoe. Wapendwa, hatuli mbegu. Kuna wakati Mungu anaona ulichobaki nacho ni mbegu, kinatakiwa kupandwa ili uvune. Lakini wewe kwa sababu una ufahamu mdogo, unang'ang'ania maharage yangu nayataka nayataka. Mungu anasema okay, kula. Kesho mvua zinanyesha utapanda nini? Huna. Unabaki vile vile. Hata kile kidogo hauna na majira yamekupita. Mpaka msimu mwingine maana cha kupanda huna. Nani ananielewa ninachokiongea? Ukisikia kitu kinakudrive ndani yako, toa, toa, toa. Maana yake ni ushahidi kwamba Mungu anataka kuingize majira mapya. Nilikuwa nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza, habari za Hana. Biblia inasema alikuwa akikwea kwenda kumtolea Bwana Shilo. Walikuwa wanaenda kutoa dhabihu. Na kule Shilo alikokuwa anaenda kutoa, wakati fulani ameenda kutoa, ndiko Bwana alikutana naye. Hana, una shida gani? Akasema sina mtoto. Muujiza wa Hana ulitoka kwenye madhabahu aliyokuwa anatoa sadaka. Ndio maana pia hata kwenye kutoa, unaposikia mzigo wa kutoa, jua mahali sahihi pa kutoa ni wapi. Biblia inasema Eli akawa anamwangalia. Maana yake siku zingine alikuwa anatoa na amwangalia. Ila this time amepeleka sadaka yake, dhabihu yake. Biblia inasema Eli akaanza kumwangalia, huyu mama anayekujaga kutoa hapa ni nani? Akachukua attention ya mtumishi wa Mungu.
Mimi naombaga nasema Mungu nisaidie nifanikishe. Niwe natoa mpaka ile nikiwa natoa, mtumishi wa Mungu akifika sehemu anakuwa ananifikiria mimi. Na akiona siku mbili tatu sijatoa anasema mbona sijaona fulani ametoa. Yaani niwe prayer point kwenye mdomo wake. Anaposema Bwana kumbuka kanisa, ikiwezekana wananitaja kumbuke na Lilian. Nani ananielewa ninachosema? Mimi natoa sadaka kwa mume wangu, naambia ni sadaka yangu. Sijatoa kwako kama mume wangu, nimetoa kwako kama mtumishi wa Mungu. Na huwa ninaomba kabisa moyoni mwangu, ikiwezekana kama kanisani kuna mtu anatoa kwenye hii madhabahu, niwe ni mimi ndio natoa, wengine wote wafuate hapa nyuma. Yaani mimi ndio ni wa kwanza. Sasa hapo sishindani na wewe, na wewe upata ufunuo wako. Lakini mimi it is working. Namfuataga naambia mume wangu, naomba uniombee mtumishi wa Mungu. Sasa hivi sio mambo ya mapenzi tena, hapa ni maombi. Mimi nimekuja kwako kama mtumishi wa Mungu. Pray for me. Nataka hela. Anacheka, anasema haya, piga magoti nikuombee. Bwana akupe hizo fedha. Sasa nyingine hata asemi piga magoti, anasema Mungu akupe. Alo, baada ya kuniambia vile zinakujaga. Kuna siri nimegundua. Madhabahu unaenda kutoa. Hana alikuwa anaenda kutoa, anatoa tu kimya. Anatoa, lakini siku moja sadaka zake zikamsukuma mchungaji, mwangalie. Biblia inasema Eli akamwangalia. Maana yake siku zote alikuwa anatoa angaliwi, anatoa angaliwi. Huwezi jua this time alitoa sadaka gani mpaka akaangaliwa. Lazima uwe na huu ufahamu kwamba Bwana nitatoa, nitatoa mpaka uniangalie, nihame kwenye huu utasa wa kiuchumi, nihame kwenye haya maisha nilionayo. Kwa Biblia inasema baada ya pale Hana akahamishwa. Na hata alivyomzaa Samueli akampeleka, hakuacha kwenda. Biblia inasema alikuwa anamtengenezea nguo nzuri, anamwekea kanzu, anampelekea vitu na anaenda kutoa kwenye ile ile madhabahu. Biblia inasema Eli akamuita, akasema Bwana na akupe watoto wengine. Akawapata tena watoto wengine. Yeye shida yake ilikuwa nipate hata mmoja, ili wanaosema sizai jamani, Mungu awanyamazishe sasa. Lakini kwa sababu ya sadaka yake alipewa extra. Aliingizwa kwenye majira mapya ya furaha. Hatujamuona Penina ameandikwa tena, lakini mmemuona Hana ameandikwa. Wapendwa, Hana habari zake zimeandikwa, za adui zake hatujazisikia tena. Watoto wa Hana tumeambiwa ni wangapi, hata wa Penina hatujui ni wangapi, kwa sababu huyu mwanamke kuna namna alikuwa anatoa. Kwa kila anapotoa anaingizwa majira mapya, anapotoa anaingizwa majira mengine. Unataka Mungu akupeleke majira mapya, toa. Unasikia msukumo wa kutoa, toa. Acha kujihurumia, pesa hazijawahi kutosha, hayo manguo toko umevaa ni lini? Toa. Hata Mungu akikwambia toa kiwanja, huwezi jua, toa. Sasa kuna mtu anasema pastor anataka viwanja vyetu, bakini na viwanja vyenu jamani. Mimi nimesema neno la Mungu. Mungu akitaka kuingiza kwenye majira mapya anakusukuma kufanya nini? Kutoa. Na ukiwa mtii ukatoa, tayari umefanya jambo la maana. Mungu mwenyewe alipotaka kutuingiza wanadamu wote majira mapya alimtoa Yesu. Tukaingizwa majira ya wokovu. Ndio mpaka leo unaona tuko hapa tunasherehekea, nimeokoka, sinywi pombe jamani, sizini, siibi. Kwa nini? Kuna wakati Mungu alitoa, tena alitoa kitu cha thamani ambacho mpaka leo thamani yake hailinganishwi na chochote. Kila majira mapya atakutaka utoe. Huo ndio ukweli. Kila majira mapya atakutaka ufanye nini? Toe. Ndio maana wenzenu wakifika muda fulani wanatoa mpaka mama yake mzazi ili tu pesa zake ziongezeke. Kuna mtu anatoa mtoto wake, unakuta litoto limekuwa limbumbumbu litaila, ili mradi tu aingie viwango vipya vya kifedha apate hela nyingi. Hawapati hela bure. Sio wote wenye pesa kwamba wamefanya huo mchezo, lakini wapo watu wa hivyo na wanajulikana. Kuna watu wanaua, wanamwaga damu za watu ili waingie majira mapya ya kifedha. Anaona pesa hii nilionayo hainitoshi, nahitaji kuwa milionea, nahitaji kuwa bilionea, nataka maduka yangu yaongezeke. Anafanyaje? Anatoa. Tena wanatoa vitu vibaya vya ajabu sana, wanatoa mpaka maisha ya watu. Ila wana wa Mungu tu ukizungumzia ukasema toa, mchungaji anataka hela zetu, kaa nazo, endelea kukaa na 10,000 yako na yenyewe jamani, kaa nayo, endelea kubaki vile vile. Unataka hatua mpya, toa. Unataka majira mapya ya kiroho, toa. Kuna kitu fulani unakitaka kwa Mungu, toa. Ingia majira mapya kwa njia ya sadaka yako. Walionielewa waseme amen. Jambo gani lingine linatokea unapotaka kuingia majira mapya? Utajuaje ni kitu gani kingine? Kunakuwa na mashambulizi, attack. Mathayo sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 17. Mathayo sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 17.
Biblia inasema hivi: nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Hawa ni mamajusi. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Mstari wa 15, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri na alimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote. Unasikia watu wanasema na viunga vyote ndio ilitokea huko. Tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo. Angalia, Yesu anazaliwa, wokovu unatokea duniani kwa sababu jina lake ataitwa Yesu, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa wokovu wakati unataka kutokea, majira mapya yanatokea duniani kote. Kwa sababu ukirudi sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza, utaona kina Ana wanafurahia, ana Fanueli wanafurahia, kina Simeon wanasema wokovu, tumeona wokovu wa Bwana. Manake Yesu ni wokovu. Waliona wokovu umefikia dunia, wanashangilia, wanafurahi. Lakini kuna mtu mwingine anakasirika, anasema afe, haya majira mapya hayatakuwepo. Kwa inaanza kutokea attack kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ni majira mapya kwa wazazi wake, ni majira mapya kwa dunia nzima. Kwa kuna kitu lazima kinatokea pale kuyazimisha yale majira, yaani yasitokee, yasitokee. Na ukumbuke sura ya kwanza ya Luka utamuona ana Fanueli anaomba miaka 84, yupo mwanamke yule anaomba, anayaombea haya majira yatokee. Niliwafundisha juzi Isaya 37:3 anasema wana wako karibu na kuzaliwa lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Majira yako karibu lakini hakuna nguvu za kusababisha haya majira yatokee. Kwa kilichotokea ni nini? Ana alikuwa anaomba, hakuna kitakachozuia. Hakuna uchawi utakaozuia. Hakuna nguvu ya giza itakayozuia. Hakuna utawala utakaozuia. Lazima shauri la Bwana litimie. Lazima wokovu uje duniani. Ameomba, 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 lakini bado inatokea demonic attack. Yanaanza kutokea mashambulizi. Wanataka wamuue Yesu. Kwa sababu gani? Ili tu wokovu usitufikie. Majira mapya yasifikie dunia. Unaweza ukawa unatamani kuanzisha biashara mpya na unaona kabisa ndani yako ndio muda huu, lakini kuna mambo yanatokea na kukatisha tamaa. Zile ni attack. Unaweza ukakasirika, ukaacha, ukasema basi mimi sifanyi. Anaweza akatokea hata mtu akakwambia hii biashara hii naijua, achana nayo. Kweli, ila kweli ukaishia pale pale. Watu wengi walikuwa wanataka kufanya mambo makubwa wakakatishwa tamaa. Huwa inatokea vita unapotaka kuingia majira mapya. Zinatokea vita ya maneno, inatokea vita ya kiroho. Zote zile ni vita. Kuna wakati Mungu anataka kuingiza majira mapya, mtu anatokea anaanza kukusema maneno ya uongo ofisini. Unasema msimuone huyu ndo anafanya hivi, ndo anafanya hivi. Majira yako mapya ya kuwa promoted kwenye kiti chako, bosi anasema ndivyo alivyo, atumweke. Atumpandishe abaki kwenye cheo chake hicho hicho, atumweke kwenye cheo kingine. Kwa nini? Kinachotafutwa pale ni wewe usiingie majira yako mapya. Na wewe ukiwa uelewi, kwa sababu huna uwezo wa kupambanua nyakati, unajikuta tu unalalamika, unaanza kusema mimi wamenisema sana, wananichonganisha sana. Kumbe unashindwa kuelewa ambacho wanakitafuta sio tu kwamba wanakutafuta wewe, wana hunt yale majira yako yasitokee. Yaani ikiwezekana ubaki pale pale, usiende hatua ya mbele. Ni sana mtu unapanda ngazi, unapanda kwenda juu, alafu mtu anakuja anakushusha hivi. Unashindwa kuelewa kwamba mtu kuna kitu kule juu hataki ukakione. Ndio hicho ambacho ana fight. Sio tu anakufight wewe, lakini ana fight kwamba ikiwezekana uishie hapa chini, kile kilicho juu usikifikie. Demonic attack. Kwa tunaona Yesu anaanza kukutana na hizi attack. Anaanza kukutana na mashambulizi, anashambuliwa.
Anakimbizwa huku Misri, usiku wa manane wanakimbia, katoto bado kadogo, wanakimbia, wanazunguka huku, wanaenda Misri, sio kwao ujue. Wanazunguka huku, wanaenda, usijue hata maisha yao kule Misri yalikuwaje. Lakini kwa sababu gani? Kinachotafutwa pale ni kwamba majira mapya yasizaliwe. Wanaonielewa waseme amen. Lazima uwe na ufahamu wa kuelewa kwamba Mungu anapenda uingie majira mapya. Kwa hiyo ikitokea mashambulizi au vizuizi vya kuzuia usiingie majira mapya, kataa, kataa, kataa kwamba lazima niingie majira mapya. Nikwambie kuna watu walikuwa wanatakiwa kuingia majira mapya kwenye ndoa, anatakiwa aolewe au anatakiwa aoe, wakamletea maneno hayapo popote, ni ya uongo. Yale mahusiano yakafanyaje? Yakaishia pale. Ndio maana tunarudi kwenye ile pointi ya kwanza, maombi. Maombi ndio yanakusaidia kuvuka kwenye hizi ataka. Lakini as long as umebeba kitu kizuri cha Mungu, hautakosa mashambulizi. Huyu Suleimani mliyesikia namsoma hapa, wakati fulani anataka kutawala, babake Daudi amezeeka, amechoka. Ukisoma Wafalme wa Kwanza, yani kuonesha kitu hiki waga kinanifikirisha sana. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza. Biblia inasema Mfalme Daudi alikuwa amezeeka, amekuwa mkongwe katika siku hizo. Nao wakamfunika nguo lakini asipate moto. Twende mstari wa 5. Ndipo Adonia mwana wa Hagiti akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapiga mbio mbele yake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalom. Akashauriana na Yoabu. Kuna watu walikaa akashauriana nao, mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia wakamfuata. Ila Sadok kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathan nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hao hawakuwapo pamoja na Adonia. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na lile na jiwe la Zohelethi lililo karibu na chemchemi Rogel. Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme na watu wote wa Yuda watumishi wa mfalme, ila Nathan nabii na Benaya na mashujaa na Suleimani nduguye hakuwaita. Ndipo Nathan akamwambia Bathsheba mamaye Suleimani. Nani anatafutwa hapa? Aliyekuja kuitwa mama yake na nani? Suleimani. Akasema, je, hukusikia kuwa Adonia mwana wa Hagiti anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Suleimani. Enenda uingie ndani kwa mfalme ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Suleimani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Biblia inasema baada hapo Bathsheba akaingia, akaenda kumwambia baba, wewe kusema Suleimani ndo atatawala, mbona anayetawala ni mwingine? Msisahau alimwapia akasema atakayetawala baada yangu ni nani? Suleimani. Lakini Suleimani ana A ana B, ametokea Adonia ndo anaanza kutawala. Nikwambie, unaweza ukawa umekusudiwa wewe ndio uko kwenye nafasi fulani, akatokea Adonia akakalia nafasi yako kwa sababu haujui majira yako, na wewe ukabaki unasema sio bahati yangu. Kuna watu wanasemaga hivyo, haikuwa bahati yangu. Basi sio kila kitu kibaya kinachokupata kwamba haikuwa bahati yako. Sio kila nafasi yako unaonyang'anywa kwamba haikuwa bahati yako. Kuna watu ulikuwa unatakiwa wewe ndiye uolewe, lakini wewe umekazana unasema sio bahati yangu, kumbe amekaa pale Adonia. Mimi nakumbuka niliwahi kumwambia mume wangu wakati tuna mahusiano, nikasema mimi mume wangu haoi mtu. Yaani hata kama amemwingeja wametangaza harusi ni kesho, kama ni mume wangu na mbingu zimeweka sahihi kabisa kwamba kwenye kitabu cha Bwana imeandikwa Lili anatolewa na fulani, hakuna mwanamke atakayemchukua. Nilikuwa namwambia hivyo anacheka, kumbe alikuwa ni yeye, nilikuwa sijui. Akuchukua. Nilikuwa ninaomba baba mume wangu popote alipo, namtenga na watu waharibifu, namtenga na mwanamke kahaba, namtenga na watu wasio sahihi kwa jina la Yesu. Hatima yake haitapotea. Mahali popote alipo mtunze, na utakapofika wakati sahihi, Bwana niunganishe naye.
Sasa wewe endelea kukaa na mume tu, Mungu analetaga, ataleta. Utapata kabisa, endelea kusubiri. Kuna watu huko wako wanamuinda, kila mtu anasema kaka fulani ndio wa kwangu, kumbe kaka fulani, kumbe ni wa kwako. Na wewe kwa sababu huna ufahamu na uelewi. Adonia anaenda kukalia kiti cha nani? Suleiman. Nathan anamfuata mama yake Suleiman, anasema Bathsheba, unajua Adonia yuko anatawala alafu mtoto wako yuko hapa. Mungu akuinulie watu watakao kupa habari za namna hii nzuri. Akasema inuka, kimbia kwa Daudi, na utakapokuwa unaongea naye na mimi nitafika nihakikishe maneno yake, nitasema anachosema ni cha kweli. Yaani maana yake mtu aliamua kujirisk, nasimama na huyu mwanamke mpaka Sulemani ndo atawale. Nasimama na huyu mwanamke mpaka jambo ambalo Mungu amelikusudia kwamba uzao wake utakalia kiti cha kifalme utakalia. Kuna wazazi wengine hawaelewi, hata watoto wetu huko mashuleni unakuta mtoto anatakiwa kwenye position fulani, anainuka mtoto wa mtu mwingine ndo anakaa, alafu kitoto chako shuleni kinakataliwa, kila mtu akipenda. Wale tuliosoma boarding mnajua kuna watu hadi shuleni walikuwa wanasema fulani ni mchawi, lakini kiukweli hata sio mchawi, ni ile tu ana sijui kukataliwa sijui nini, na mzazi hajui kwamba mtoto wake shuleni anaitwa mchawi. Kwa Bathsheba hakuwa anajua kwamba nini kinaendelea kule. Ni majira ya Sulemani kutawala ndio, lakini aliye anaenda kukalia kiti ameshapiga hadi mbiu, amechinja mpaka ng'ombe, fanya sherehe, ni Adonia. Lakini kiukweli aliyekuwa anatakiwa kukalia kile kiti alikuwa ni nani? Sulemani. Nathani anaokoa jahazi, asema mama, inuka, bila hivyo nenda kaokoe roho yako. Nasema yake Adonia anajua Sulemani ndo anatakiwa kuwa mfalme, watagombana hao na atamua Sulemani ili abaki kiti. Cha kufanya, kimbia kwa Daudi, nenda kamwambie baba, mtoto wangu ndo anapaswa kutawala, uliniapia. Tunaona Bathsheba anaenda kwa Daudi, anambembeleza, anasema mume wangu ulisema kwamba atakayetawala ni Sulemani. Ndio Daudi anasema nenda mkamtoe Adonia. Hichi kiti ni cha Sulemani, sio kiti cha Adonia. Lazima uwe na ufahamu, uelewe. Sio kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako ni mapenzi ya Mungu. Sio kila changamoto ni mapenzi ya Mungu. Sio kila ugonjwa ni mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanaumwa eti anasema ni mapenzi ya Mungu, Mungu alinipitisha hapo, na ana wimbo anasindikizia, najua umenipitisha tu, najua umenipitisha Mungu, naomba unipitishe kwenye kupata hela tuone itakuwaje. Kwa nini wewe unapitisha kwenye matatizo tu? Ni ya muda tu, hebu naomba tupitishwe hata kwenye hela kwa muda hizo. Tupitishwe kwenye maisha ya furaha kwa muda. You know there are people who never enjoy life. Hawajawahi kufurahia maisha. Akikaa hivi magusu anaumwa, akikaa hivi amesengenywa, akikaa hivi ameibiwa, akikaa hivi anaumwa, yaani kila akikaa hakuna kitu cha kumfanya awe na furaha. Hebu Bwana tupitishe kwenye furaha kwa muda tuone hilo jaribu la kufurahi litakuwaje. So and the people are comfortable, wanajicomfort na nyimbo. Umeniamini Jehova, so umenifanya fanyaje hata kama nikipita kwenye moto, naomba Mungu nipitishe pazuri tuone. Naomba ugawanye bahari nipite katikati tuone. Hiyo si ni maombi mazuri? Kuna nyimbo zingine mwache ziwapite katika jina la Yesu. Wewe kila wimbo tu ni wa kwako. That's why I love my husband. Anajipendeaga nyimbo zake fulani fulani tu hivi anazijua mwenyewe. Na mimi nilivyoona hivi nikasema I connect. Na najiuliza mbona mume wangu simwonaga amekasirika? Kila siku mtu ana furaha. Kuna wakati unaona kabisa mambo fulani hajakaa sawa. You never find him amenuna au eti yuko moodless. Kwa nini? Sina hela. Kwa nini? Sijui nani amefanyaje. Wewe mseme, ukimaliza kusema tafuta kitanda kalale. Yeah, does he care? He doesn't. He's happy. Unaweza ukashangaa hata ameweka wimbo chumbani anacheza. Sasa hadi najiuliza huyu energy ya kucheza ameitoa wapi? Lakini nikaanza kufuatilia maisha yake taratibu. Nikagundua kwamba hata nyimbo anazosikiliza unamkuta anajisikilizia nyimbo zake, sijui Bwana umeniinua, umeniketisha pamoja na wakuu. Bwana sijui nimekaa mahali pako pasiri. Bwana sijui nini nini. Unakuta ana chanti chanti zake nyingine za ndio nyimbo zake, ndio nyimbo za baba yake anaimba. Me I like it. Nikaja nikagundua kwamba kuna siri. Sijawahi hata siku moja kumkuta mume wangu anasikiliza wimbo. Bwana hata kama nikipita kwenye moto, oh, utakuwa nami. Hata waniseme seme sana, hata waniinukie sana. Naambia mimi, nani aniseme? Nani aniinukie? Wakinisema wanasema kwa mazuri. Wakiniinukia wananiinua, wananipandisha. Sina haja ya kuongea hayo mambo, ni ya nini? Ila wewe kwenye simu unajua kabisa tena siku ukiamka mambo hayajakaa sawa. Hata magumu, sio wimbo mbaya, ila sio kwa ajili yako. Nimesemaje? Ila sio kwa ajili, acha uende kwa wenye nao. Na nyimbo nyingine mwache ziwapite.
Mnanielewa ninachokiongea? Mungu uliruhusu nipate nyoka, ndio uliruhusu tena nipate samaki. Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka, please. Atoi nyoka na samaki kwa wakati mmoja, hapana. Atoi mkate na jiwe kwa wakati mmoja. Mungu anatoaga mkate, mawe sio ya kwake. Mmenielewa nilichosema? Pata ufunuo wa unachokuwa unaimba. Kuna matatizo umejiingiza kwa kuconfess kupitia nyimbo. Nimeongea vizuri, mmenielewa? Wewe ukiona nyimbo uelewi, weka kilugha huko ambacho ananena kwa lugha, reko soko shaba baba, weka ya hivyo, yatajua yenyewe. Anenaye kwa lugha anena mambo ya siri na Mungu. Kuna nyimbo mimi kwa simu yangu nilisema hazitakanyaga. Zinatusukuma kuingia majira ya matatizo. Unakuta mtu ameweka wimbo, yatapita, yatapita, yana mwisho, haya majaribu nayoona. Ishi. Hebu weka kawimbo, ae, this kind God, another one, no. Unajua kabisa changamoto zipo kweli, sina hela, lakini this kind God, kwa sababu Mungu habadilishwi na mimi kuwa na hela au kutokuwa nazo. Another one no. Hamna Mungu kama yeye. Mungu mwenye pesa, Mungu anayejali watoto wake, Mungu anayehudumia mahitaji yangu. Huku unajua kabisa una weka mziki dance. Mimi nawaambiaga nyumbani nipisheni zima bluetooth wote. Na connect nacheza nacheza nacheza. Nikimaliza nasema Bwana, nimesha kusifu. Mambo mengine hayanihusu, ni ya kwako. Don't entertain problems. Kuna majira unajikarisha humo kwa sababu ya manyimbo yako. Kuna na mengine unajiingiza hata nikiachwa. Sasa ndio maana ukiingia kwenye mahusiano lazima uachwe, kwa sababu you once confessed kwamba ukiachwa. Nani amenielewa nilichosema? Hizo nyimbo tuache. So let's go back. Tunaona Suleiman anatolewa kwenye yale majira ya attack. Ile ilikuwa ni attack, ni kizuizi, ni mashambulizi kumfanya asikalie mahali pake ambako Mungu alikuwa amemkusudia. Kuna mambo yakitokea, wake up, arise. Jua kabisa sio mapenzi ya Mungu mimi kukaa katika hii. Fahamu kabisa kwamba no, no, it is not the will of God. Sipaswi kukaa katika hili jaribu. Hakuna anayepaswa kuchukua nafasi yangu. Hakuna anayepaswa kuchukua pesa zangu. Nikwambie kuna watu unaingia kwenye biashara kila siku hasara hasara. Biblia inasema simama ujitetee mbele ya milima. Kuna siku simama ujitetee mbele ya hasara. Iambie hasara, sikia, mimi na wewe hatuhusiani. Nimekuchoka, ukome kwenye biashara yangu. Unanielewa ninachosema? Kuna mtu ataki yako ni maneno. Ukaiva sana anajipendekeza. Kuna siku simama jitetee. Wewe shetani unayetaka kunizuia kuingia majira yangu kwa kunihuzunisha. Unajua ukiwa na huzuni na moyo umeumia, you can't pray. Hauwezi kufurahia hata kanisani humu unakaa tu ile kwamba naona aibu nisipoenda kanisani wakiniuliza nitajibuje. Ile you are not happy with anything. Kuna saa usimame useme wote wanaonisema waaibishwe, wafedheheshwe kwa jina la Yesu. Mimi nitauona wokovu wa Bwana. Bwana ateta nao wanaoteta nami. Mungu niketishe juu na uandae meza yangu mbele yao, waone kwamba Mungu nimekufuata, sijapoteza muda. Inuka ujitetee. Kuna majira ambayo shetani anakuattack ili ushindwe kuingia kwenye new season, na kwa sababu haujui unaanza kulalamika, unaanza kulaumu watu, unaanza kuzira, unaanza kujifanya una mudi, hata kanisani siendi, sio hata baba siongei naye, hata sio dada nani. Kuna mambo yakitokea, elewa kabisa this is devil fighting me. Nimeshajua ni shetani ananifight. Jambo la nne la mwisho, kunaanza kutokea unabii. Kwa nini nimesema hivi haraka? Nataka nikuunganishie hapa. Kuna watu baada ya kuwa wamepokea maneno ya unabii kwamba mwaka huu Bwana atakuinua, mwaka huu Bwana atakufanikisha, mwaka huu ni mwaka wako wa ndoa, ndo ataki zinatokea pale. Una give up. Shetani anachotafuta ubadilishe ukiri. Kwanza kuona tu hii haiwezekani. Yaani hapa stoboi. Sijui itakuwaje. Yaani tu ili kusudi uache kuconfess kile kitu kizuri. Kwa attack huwa zina fight prophetic declarations ambazo zimetajwa kwako. Matamko ya kinabii uliyotamkiwa, zile attack huwa zinakuja kuyaondoa, kuyaharibu. Utaona hata Yesu anajaribiwa, anaulizwa, wewe ni mwana wa Mungu. Nini tu ile kwamba apoteze identity yake. Of course, nini hizi attack zinapokuja ni kutaka upoteze identity. Nataka upoteze utambulisho wako. Kuna watu ambao hata unaulizwa, kwa hiyo umeokoka. Yaani kuna mazingira ukiwepo yanakutaka useme, Naendaga tu kanisani. Ili mradi yani uonekane uko relevant na wale watu. Kwa hiyo hutaki kusema kama umeokoka, hutaki kuvaa kama umeokoka, hutaki kubehave kama umeokoka, ili uonekane kwamba na wewe uko sawa nao. Zile ni attack, ni mtego ambao shetani anakutegea ili ushindwe kutimiza maneno ya unabii yaliyotamkwa juu yako. Hivi nikuulize swali, ni maneno mangapi ya unabii uliyotamkiwa wewe? Yote yametokea. Shetani ana tabia ya kufight prophecy. Yaani akiona umemaliza kuombewa, Bwana akuinue, Bwana afanye, ndio ukienda hela zinapotea zote, hamna. Mambo unashangaa yanakuwa magumu hayaendi. Kwa nini? Ili usiingie majira yako mapya. Lakini Biblia inasema kwa kuwa tuna neno lile la unabii, tukilitazama kama nuru ing'aayo, asema tunalitazama tunatiwa nguvu. Wewe unatakiwa kuliangalia neno la unabii, unasema hapana, sina covenant na matatizo, sina agano na kuishiwa pesa. Tuliambiwa na mtumishi wa Mungu, Bwana atakuwa mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote. Kwa hiyo mimi kutokuwa navyo hivi sio mapenzi ya Mungu. Devil will not attack me. Kwa sababu cha kwanza shetani anacho attack ni mindset yako. Akwambia, yaani wewe tatizo unaenda kanisani sana na unaamini haya mambo ya kanisani. Sasa wewe wafuatisha hao wachungaji. Usisahau wachungaji wako wenyewe sio wafanyakazi kama wewe. Sasa wewe wao wanakuambia vitu na wewe unakuwa unakubali. Haya, shauri yako. Kwani ukianza kusikia wanasema ila kweli. Prophetic encounter. Kupata neno la unabii ni kwa ajili ya kupeleka majira mapya. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna wakati Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki. Anakutana na neno la kinabii linamwambia wewe hutavua samaki, utavua watu. Akaingizwa majira yake mapya. Kutokea kwenye kuvua samaki akaanza kuvua watu. Prophetic encounter. Mungu akitaka kuingiza majira mapya anakutumia neno la kinabii. Nakumbuka mimi sikuwa mchungaji, lakini watu nikawa nashangaa wanaita mama mchungaji, mama askofu, mama nani nani. Oh, nikashtuka kwamba kwa nini niitwe hivi? Kumbe ilikuwa ni majira yangu mapya ambayo Mungu anataka kuniingiza. So I want to tell you, Mungu akitaka kuingiza kwenye majira mapya anatuma unabii kwenye maisha yako. Utashangaa unapokea unabii. Ukija humu kanisani kile kinachoongelewa unaona kama changu. Unashangaa hata specifically baba anasema upendo, Bwana anakuinua. Unaelewa kabisa, kumbe ni mimi natakiwa kuingia majira haya. Lakini haimaanishi tu ukitoka hapa hautakutana na changamoto, zitakuwepo. Lakini haya mambo niliyokufundisha leo yakupe ufahamu wa kujua kwamba majira mapya yapo na Mungu anapenda kututoa utukufu hata utukufu. Tafsiri yake ni nini? Kututoa majira ya chini kutupeleka majira ya juu, kutoa viwango vya chini kwenda vya juu. Maisha yako kama mwana wa Mungu hayapaswi kukaa viwango kimoja kila siku. That is a failure. Ni furaha ya Mungu utoke hatua uliopo uende hatua nyingine. Mapito yako yang'ae na yazidi kung'aa. Na ndio maana kuna haya majira. Kazi ya majira ni nini? Kukupeleka kwenye utukufu mpya, kukupeleka kwenye hatua mpya, kukupeleka kwenye viwango vipya. Mungu akaye akatengeneza majira ya kukutesa, sio Mungu. Majira yote Mungu anayokuandalia ni ya utukufu. Simama hapo ulipo. Wangapi wameelewa leo? Majira